Katika taarifa hizi za yanayojiri, lakini kwanza tuelekee katika eneo la Mbeere Kaskazini ambapo kwa sasa hivi siasa za eneo la Mbeere Kaskazini zimepata mwelekeo mpya baada ya chama tawala cha Kenya Kwanza kushinda viti vya wadi za Evurore na Muminji kwa ushindi mkubwa, hatua inayozidi kuimarisha ushawishi wa serikali katika eneo hilo. Hermenegilda Mgeni na taarifa hiyo kwa kina.
Muratia Nyaga of UDA as the duly elected member.
Katika wadi ya Evurore, Duncan Muratia Nyaga wa UDA aliibuka mshindi kwa kuzoa kura 7853 na kuwashinda wapinzani wake wa karibu Albert Mushiri Kigoro wa DP aliyepata kura 1940, huku mgombea huru Johnson Mukui Mate akipata kura 1753. Akihutubia wafuasi wake baada ya kutangazwa mshindi, Muratia aliahidi kutimiza ahadi zake za kampeni na kuwahudumia wakazi kwa uaminifu na bidii.
Nashukuru wana Evurore wote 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 kwa kujitokeza na wakanichagua. Jana, juzi na siku zilizopita mimi nilikuwa na wasiwasi sana juu competitors wangu walikuwa natisha mimi haki sikuwa ninalala, but I thank God for what my people have done. Nimeng'ang'ana hii kitu miaka mingi and I want to promise watu wa Evurore, sasa ndio tumepata kiongozi.
Katika wadi jirani ya Muminji, Peterson Njeru wa UDA pia aliibuka kidedea kwa kupata kura 3207. Njeru alimshinda Boniface Kariuki Ngari wa DP aliyepata kura 2232, huku John Nyaga Njeru wa UPA akipata kura 278. Kinyang'anyiro cha Muminji kimeibua hisia mseto ikizingatiwa kuwa wadi hiyo iliaminika kuwa eneo lenye ushindani mkali. Katika hotuba yake ya ushindi, Njeru aliwahakikishia wakazi uongozi utakaozingatia mageuzi.
Leo ni siku yangu ya kuwarudishia shukurani na kuambia kwamba mimi niko tayari kama nilivyoahidi wakati wa kampeni. Sasa ni wakati wangu wa kuwaonyesha kwa vitendo.
Ushindi huu wa mara mbili ni hatua nyingine muhimu kwa chama tawala cha UDA, ukijiri muda mfupi baada ya Muthende kushinda kiti cha ubunge cha Mbeere Kaskazini.
We have demonstrated that the will of the people is always respected through the ballot. So, no agenda, no vision, no brains equals no votes.
To some generation in Mbeere North that think they control Mbeere North. The result today is a message to you. Times have changed. There is a new generation. And they are not going to wait for their tomorrow anymore. Their tomorrow has come today. Leave politics, resign, go take care of cows. At 70, what else do you want?
Hermenegilda.
Tusalie kwenye uchaguzi.